Kwa majina anaitwa Daktari Mpamila Madale, ni mkuu wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo, ni mdau wa manunuzi, lakini pia mafunzo haya nimeona ni ya msingi sana. Tulipata ualiko na nikaona mimi pia kama mkuu wa chuo ni vyema nihudhurie. Chuo kama chuo kimeshaingia tayari kwenye mfumo huu wa manunuzi kwa njia ya mtandao na tumeshaanza muda, lakini tuliona ni vizuri pia tuhudhurie mafunzo haya. Na PPRA wako vizuri sana kwa sababu waliona lazima kuwe na uelewa mkubwa kwa wadau mbalimbali, kuanzia wadau wa manunuzi, lakini mpaka bidders pia. Kwa hiyo mafunzo haya napendekeza kwamba yawe endelevu, yasiishie hapa. Na kumetokea kuna baadhi ya accounting officers wanaona kwamba pengine wanafahamu masuala haya, wanakaa maofisini, lakini unapokuja kwenye mafunzo kama haya unakutana na wadau mbalimbali, unapata hoja mbalimbali, unapata uzoefu. Kwa hiyo inatufunua zaidi kwamba hata pale sasa tunapokuja kuingia kwenye mfumo huu unakuwa na uelewa mkubwa kwamba kipi kinatakiwa, kipi hakitakiwi, kipi kifanyike lini, kipi kisifanyike lini. Lakini faida nyingine ambayo tunaipata kwa mafunzo kama haya, tunagundua kwamba taasisi nyingi zinakaa kwa pamoja na kunakuwa na uelewa pamoja kati ya bidders, kati ya na suppliers. Na uzuri ni kwamba huduma za umeme pia usambazaji wa umeme vijijini saizi lipo. TANESCO wako kazini, REA wako kazini. Lakini pia kuna backup facilities. Kwa mfano katika ngazi ya halmashauri kumekuwa na generators, kumekuwa na solar powers. Kwa hiyo tatizo lilikuwepo, lakini kwa sasa hivi linaenda kushuka, linashuka na pengine litapungua na kuisha kabisa. Lakini nitoe wito kwa taasisi mbalimbali kuendelea kuattend mafunzo kama haya. PPRA wako vizuri sana. Mafunzo kama yanafanyika mara kwa mara. Kwa hiyo taasisi nazo zijitahidi sana kupeleka wataalamu wakajifunze zaidi na zaidi na zaidi ili kuweza kupata uelewa na elimu zaidi kuhusiana masuala ya ununuzi kwa njia ya mtandao.
Naitwa Alban Mchopa, ni mhadhiri mwandamizi katika masomo ya ununuzi na ugavi kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Tumekuja Morogoro sisi na baadhi ya wajumbe wa bodi ya zabuni na maafisa ununuzi kuhudhuria mafunzo ya TANePS. Mfumo huu ni muhimu, tunashukuru kwa mafunzo haya. Lakini vile vile mfumo umeboreshwa kwenye kufanya tunaita e-auditing. Ni jambo jema kwa sababu litapunguza urasimu, litaongeza ufanisi, lakini vile vile itaruhusu kufanyika kwa kitu tunaita real time audit, kwamba hauna haja ya audit mpaka aje ofisini akukague, afanye appointment na nini. Akipita kwenye mfumo moja kwa moja anaona nini umefanya, na sometimes anaweza kufanya pre-audit kama kuna kitu umekosea, akakudirect, akakuongoza nini ufanye na nini uboreshe, kuliko kufanya postmortem kwamba kimeshaharibika sasa ndo unaambiwa ungefanya hivi. Lakini kwa kuwa na mfumo na kuwa na real time audit itasaidia sana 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 kufanya pre-audit na kutoa ushauri husika kwa jambo husika kabla lijawa baya na kuweza kuboresha ufanisi. Lakini vile vile mfumo huu tunaona sasa hivi serikali na miradi mingi ya kimkakati ambayo imeingia na mataasisi mbalimbali kama World Bank na IMF, na wameukubali mfumo wetu utumike katika shughuli za ununuzi. Kwa hiyo mafunzo haya yametujengea uwezo na vile vile itatujengea uwezo wa kuona jinsi gani mfumo wetu wa TANePS unafanya kazi na mifumo mingine kama STEP wa World Bank katika kutimiza miradi mbalimbali ya kimkakati.
Mimi naitwa Mwanaasha Semboko. Ni mmoja kati ya washiriki wa mafunzo haya ya TANePS. Ninatoka mamlaka ya serikali mtandao. Nafasi yangu ni Senior ICT Officer. Kwa hiyo nimekuja katika training hii kama mtu ambaye anatoka kwenye user department na sio mtaalamu wa masuala ya manunuzi. Lakini nimekuwa nikitumia TANePS kwa kutengeneza tenda mbalimbali ambazo zinahusiana na kazi tunazozifanya pale ofisini kwetu. Mfumo wa TANePS umeleta mapinduzi makubwa sana katika utengenezaji wa tenda, hasa katika kuokoa gharama. Nimekuwa nikitengeneza tenda kabla ya mfumo wa TANePS kuanza, na sasa ninatengeneza kwa kupitia mfumo wa TANePS, lakini kuna mapinduzi makubwa ambayo yametokea kwenye upande wa gharama, especially kwenye matumizi ya karatasi. Kwa sababu before kwa tenda kubwa ilikuwa unaweza ukatumia hata rim 5, rim 6 kwa kutengeneza. Lakini kwa sasa kupitia TANePS ni karatasi chache tu unaweza ukawa umemaliza tenda yako na kuweza kusubmit vile vitu ambavyo vyote vinahitajika. Lakini tukiacha upande wa gharama, pia kwenye upande wa muda. Kwa kutumia TANePS tunaokoa muda zaidi, kwa sababu ninaweza nikaimaliza tenda yangu kabla ya deadline na nikaweza kuisubmit kabla ya deadline, ambapo mwanzoni ilikuwa ni lazima nisubiri deadline, nikimbizane na vitabu, nikimbie kabla hata dakika moja haijavuka, Lakini kwa sasa hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ufanisi umekuwa mkubwa sana katika utengenezaji wa tenda ukilinganisha na awali.
Kwa majina naitwa Irene Julius Ndesanjo, natokea NIDA. Kwa sasa ni kaimu mkuu wa kitengo cha manunuzi. Mafunzo yanayotolewa na PPRA, mafunzo ya TANePS yamesaidia sana kwa kitengo cha manunuzi, hasa kwenye compliance, ukidhi wa sheria. Pili, imetusaidia kwenye value for money, na tatu, imetusaidia kwenye kuharakisha mchakato wa manunuzi. TANePS ina procedure ambazo zimewekwa moja kwa moja ambazo huwezi ukaruka procedure hata moja wakati unafanya manunuzi. Kabla ya TANePS kuanza, yani wakati tunatumia manual, unajikuta ukiwa unafanya manunuzi unaweza ukaruka baadhi ya procedure. Lakini kwa kutumia TANePS sasa hivi huwezi kuruka procedure kwa sababu procedure unaoifanya ikitoka inakuja nyingine. Kwa huwezi ukaruka procedure hata moja. Hiyo ni faida kubwa ambayo tunashukuru kama watu wa manunuzi. Wito wangu kwa wadau na wadau wa manunuzi pamoja na wagavi, na washauri tupende mfumo, tuutumie mfumo kwa sababu mfumo kama awali nilivyosema unatupa compliance, ambayo compliance inapunguza hoja za ukaguzi. Pia inafanya ofisi zinakuwa safi kwa sababu hatuna haja tena ya kuprint madocument mengi na kuweka kwenye ofisi. Pia imepunguza corruption kwa sababu inasaidia haimfanyi mzabuni kuonana na client wake face to face, kwa hiyo inapunguza sana corruption. All in all, tupende mfumo.
Jina langu naitwa Adam Lucas, natokea PPRA kutoka idara ya kujenga uwezo na ushauri. Tumekuja hapa kwa ajili ya mafunzo ya TANePS, yani ununuzi kwa njia ya kielektroniki, na ni mfumo ambao muda mwingi tumekuwa tukiufundisha, lakini haya ni mafunzo yetu ya mwisho wa mwaka sasa, nikimaanisha mwaka wa fedha kwa mujibu wa kalenda yetu. Kwa hiyo ni mafunzo yetu ya mwisho wa mwaka. Lakini mwitikio umekuwa mkubwa sana. Washiriki wametoka katika taasisi mbalimbali, na sio tu kutoka katika taasisi mbalimbali, lakini pia wametoka katika vitengo mbalimbali. Tuna watu kutoka idara tumizi, tuna accounting officer, tuna watu wataalamu wa tehama, tuna maafisa manunuzi, tuna watu mbalimbali wako humu ndani. Tuna hadi ma internal auditor na wenyewe wamekuja kutaka kujua mfumo wa ununuzi ukoje, ni vipi wanaweza wakafanya manunuzi kwa njia ya kielektroniki, kwa sababu wamekuwa wakisikia tu. Na washiriki wamekuwa wengi, nikisema mwitikio ni mkubwa, watu wanakaribia sasa hivi 140. Wanakwenda 150, yani idadi inazidi kuongezeka, na hii ni kuonyesha kwamba kuna uhitaji mkubwa. Watu wengi walikuwa wanahitaji haya mafunzo ya kujua ni namna gani wanaweza wakafanya manunuzi kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo kwetu sisi kama PPRA, kwetu ni furaha, imeleta faraja kujua kwamba watu wanahitaji kujua vitu vingi tu, na washiriki wanauliza mambo mengi ambayo yako very practical, yani wanakutana nayo siku baada ya siku, na tunapokuwa tunajibu hoja zao tunaona kabisa kwamba watu tumegusa ile kiu yao, yani matatizo ambao wanakutana nao. Kuna vitu vingi wanavigundua sasa hivi na hata vitu ambavyo ni vipya vimejitokeza kuhusiana na masuala ya kaguzi, ni vipi mfumo utakwenda kufanya, ununuzi ukoje. Kwa hiyo wao wenyewe wanaona kabisa kuna faida kubwa. Sasa faraja kubwa ambayo tunaipata sisi kwetu ni kwamba inatupa picha kwamba itaenda kupunguza audit query, compliance itaongezeka kwenye mambo mazima ya utumiaji wa manunuzi na mambo ya kimanunuzi kwenye taasisi husika za serikali. Kwa namna hiyo pia hii inaonyesha kuwa hata value for money itaongezeka na tutaenda kuokoa fedha nyingi za walipa kodi, maana kwenye miradi mbalimbali vitu vitakwenda, watu wataelewa, vitafanyika na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kwa mwaka huu ninashukuru watu wamekuwa wengi. Basi mafunzo ni vitu endelevu, wasiishie tu hapa. Hata tutakapotoa kalenda yetu kwa ajili ya mafunzo ya mwaka ujao wa fedha, basi tunategemea tutapata watu wengi, yani namaanisha 22 20, 22 23 watu watajitokeza kwa wingi na tutaendelea kuelimishana na kupeana habari zaidi za kuhusiana na masuala ya mfumo wa manunuzi kwa njia ya kielektroniki. Kwa wale ambao watahitaji kupata kalenda ambayo tutaitoa ya mafunzo yetu ya mwaka wa fedha ujao, kalenda inapatikana kwenye website yetu. Na nitoe rai kwa watu wote, wadau wote wa manunuzi. Mambo mengi yanayohusiana na PPRA yanapatikana kwenye website yetu. Yaani sio kalenda tu ya mafunzo, lakini hata tools na guidelines mbalimbali ambazo tunazitoa PPRA zinapatikana pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi, wajenge Tabia ya kuwa wanatembelea katika website yetu, pale watakutana na mambo mengi sana ambayo PPRA huwa wanayatoa kwa ajili ya matumizi ya umma.